Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, hii ni safari ambapo bila shaka safari ni hatua. Lengo la safari hii ni kwa ajili ya kuweza kumtembelea daktari maarufu wa tiba asilia mkoani Njombe, kusini mwa Tanzania, Dr. Anthony Mwandulami. Na Anthony Mwandulami si jina geni miongoni mwa Watanzania, ambapo amekuwa ni daktari maarufu wa tiba asilia, si kuanza siku za hivi karibuni, ni miaka mingi amekuwa akifanya kazi hii, na tumeanza kutembelea jengo hili zaidi ya dakika 25 zilizopita hadi kuweza kufika katika chumba hichi, ambapo nyumba hii ndani ya nyumba ambapo zaidi ya uwanja wa hekari moja ama mbili ni nyumba ambazo zimejengwa, lakini ndani kuna maparachichi, ndani kuna migomba, na ndani ya jengo hili la Mwandulami kuna mashamba ya mahindi na kadhalika. Lakini sasa tumeweza kufika katika chumba maalum ambacho kinahifadhi dawa za miti mbalimbali. Mimi naitwa Francis Godwin. Ungana nasi uweze kujua mwanzo hadi mwisho kwa nini tumekuja kwa Dr. Mwandulami. Mwandulami, karibu sana.
Asante sana.
Labda kwa faida ya mtazamaji angetaka kuweza kufahamu na kwa nini hasa umeweza kutuleta katika chumba hichi.
Mimi nimeona niwalete katika chumba hiki kutokana na shughuli zangu ninazozifanya ili muweze kujifunza na kuangalia madawa hapa, kwamba mimi ni mtafiti maarufu katika kuhangaika na kutafuta magonjwa mbalimbali na kujua kuangalia dawa gani zinaweza kutibu ugonjwa fulani. Na ndio maana nimewaleta katika chumba hiki. Chumba hiki ni kikubwa, huku kuna mashine za kusaga dawa, na kama mnavyoona hivi hapa ni madawa matupu, lakini bado kuna godown kubwa hapo ambayo ina madawa nayo ndani, na madawa haya sio kwa sehemu hizi tu, sehemu nyingi. Maana mimi natibu maradhi aina mbalimbali, lakini nilichotaka kuongelea zaidi kushauri wataalamu wenzangu ili wajue kwamba mimi katika watu watafiti na mimi nimo nashughulika sana. Miaka 30 sasa nashughulika na shughuli hii. Natibu magonjwa aina mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais amesema ili janga la corona ni la kitaifa, tuseme la kidunia. Kwa sababu gani? Maradhi haya yako nchi karibu zote. Sasa nimetaka kuongelea nini? Ameruhusu kwamba inaonekana watu wa Tanzania sehemu kubwa, robo tatu wanatumia sana madawa ya tiba mbadala. Ameamini hivyo na kwa sababu ameona watu wengi wanapona sehemu hizi za watu wa tiba mbadala. Sasa mimi nilichotaka kushauri, nimeona wenzangu wanataka kuingia kwingine, wanataka kuingiza kwenye janga hili la corona kama biashara. Maana mtu yeyote anayeweza kusema mimi nimefanya utafiti wa dawa halafu anaanza kurusha kwenye mitandao kwamba mimi dawa hii imethibitishwa inaweza kutibu corona na nini, maanake huyo sasa ana shida ya uchumi, anataka kuhangaika na utafutaji sasa, hayuko kwenye tiba tena. Hili swala hili ni kubwa. Inaonekana HIV iko nyuma. HIV ilitokea nchi zote hazikufanya biashara. Tunakula madawa ya HIV, hatujui shingapi serikali inagharimia, tunapewa bure. Sisi miti hii hatununui. Na wameruhusu kwamba kutokana na nyinyi mmefanyia utafiti kwamba nyinyi tayari mnaonekana wataalamu wa tiba asilia, dawa zenu hazina matatizo, zinatibu wagonjwa na wanapona. Tumepewa leseni. Sasa leo tunaanza kuanza kufanya kuhangaika na swala kama la biashara. Tunaanza kusema dawa corona tumeipata, hii dawa pada, unarusha kwenye mitandao ili iwe nini? Maana tunawaathiri wa Tanzania kisaikolojia, ni kosa kubwa. Hilo nimeona mimi nijaribu kuliongelea ili wataalamu wenzangu walijue kwamba swala hilo halitakiwi kabisa kuongelea. Amesema tushughulike na kufukiza na kutibu, yani tiba zetu tunazozifahamu zote zetutibu. Lakini hapo kama mgonjwa anaumwa hapo atakuja kuomba dawa, utashughulikia. Hata watakachogundua serikali ni kwamba ataona sasa magonjwa yanazidi kushuka. Watakapofanya utafiti wanajua kumbe tiba mbadala zimefanya kazi zaidi nchini. Unaona? Lakini sio kuanza kutangaza kwenye vyombo vya habari, maana hapo tunataka kuingia kwenye biashara, swala ambalo halitakiwi kabisa. Mimi nilikuwa nashauri wenzangu tushughulike na tiba, tuhangaike na tiba, kama ni kufukiza dawa za kunywa, maana dawa tunazo. Dawa hizi zinazofanana na ugonjwa huu, tumekuwa na tibu magonjwa ya muda mrefu, lakini hayafanani na wadudu hawa. Kwa mfano kama mtu anakuwa na vidonda shingoni, tunazo dawa, tumekuwa na tibu muda mrefu. Mtu anaumwa kichwa, mtu anakohoa, ana mafua, dawa hizo tunazo.
Lakini ukiingiza dawa zile, ukiingiza hii, ukiingiza hii, tayari wadudu wale wanafeli. Lakini sio biashara sasa kwenye hii. Mtu hana hela, mshughulikie hiyo, haitaki kuchaji hela kabisa. Tuchaji kwa malazi mengine ambayo tulikuwa tunachaji toka muda mrefu. Hili ni jangwa. Hili ni janga la kitaifa hili. Haitaki tushughulike na biashara kabisa. Nitaka kuongelea hilo kwa wenzangu, wataalamu wenzangu.
Mtazamaji, kama ambavyo anatanabaisha Dr. Anthony Mwandulami na kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alivyoeleza, janga la corona ni janga la taifa na ni janga la dunia, kwamba kuanza kuingia kwenye biashara katika janga la taifa kwamba si sahihi. Na Dr. Mwandulami hapa mpata kuweza kubainisha wajibu wa waganga wa tiba asilia kwamba ni wajibu wao ni kuona kwamba wanasaidia kulikomboa taifa katika janga hili la virusi vya corona, na si kwamba kwa sasa kuweza kuingia kwenye biashara, sababu bado dawa halisi haijapatikana, na hata ikipatikana, kwa sababu ni janga, ni kama hivyo janga la ukimwi, hakuna dawa za ukimwi zinazouzwa. Kwa hivi labda Dr. Mwandulami, kwamba tulitaka sasa kufahamu miti ambayo hapa ambapo hiki chumba unachofanya utafiti ni miti aina gani ambayo imeweza kuiweka hapa. Mizizi hii ni ya mti aina moja ama zaidi ya mti aina moja?
Yaani hapa ni miti zaidi hata ya 100 na kitu. Yaani madawa haya yako tofauti tofauti kwa sababu kuna magonjwa mbalimbali. Kuna dawa za asma hapa, kuna dawa za vicha, kuna dawa ya vidonda vya tumbo, kuna dawa za amiba. Yaani malazi mbalimbali. Na miti mimi hii naifahamu kwa sababu na miaka mingi nimerisi kulisi utaalamu huu kwa wazazi wangu. Kwa hiyo miti iko aina nyingi. Kwa akifika mgonjwa najua ugonjwa huu ni ugonjwa fulani na bakteria hawa wanakufa kwa mti fulani. Tunashughulikia.
Na sasa wewe utajuaje, kwa sababu hapa dawa kama imechanganyika, utajuaje kama hii?
Yaani kwa mfano dawa hii hapa. Hii dawa utaona hii hapa na hii hapa iko tofauti. Kwa hiyo mimi nikisha najua tuchukue hii hapa au tuchukue hii. Ukiangalia utaona miti. Miti hiyo hapo naye dawa aina nyingine. Hiyo hapo utaona kama majani, hayo naye ni dawa aina nyingine. Unaona? Kwa hiyo hizi dawa mimi nazifahamu kwa sura. Kwa mfano kama hapo ya madawa haya nayafahamu kwamba huu ni mti fulani na huu ni mti fulani.
Na miti hii kwamba inatoka ndani ya mkoa huu wa Njombe tu au
Mikoa tofauti tofauti, natoka mingine Mbeya, mingine toka Morogoro, mingine Njombe, mingine Songea, inatoka sehemu mbalimbali.
ni inaonyesha ni kazi kubwa imefanyika kuweza kwenda kufuata hii mizizi, kwamba timu yako ikoje wanaokusaidia.
Miti hii inaondoka na vijana wangu mwenyewe. Naambia tuchimbe mti huu, tuchimbe mti, kwa sababu miti ile nitakuwa napoichimba lazima hakikishe kama mti umesimama, hakikisha unatoa labda mzizi moja na mzizi mwingine inaendelea kusudi mti ule usiharibike. Kama ukiona pana miti miwili mitatu, unaweza ukachimba mti moja, mwingine unaiacha. Kwa hiyo lazima niingie polini mwenyewe na kuelekeza vijana wachimbaji. Na baadhi ya miti wanaendelea kupanda, ndio maana tukuta ndani mna miti imepandwa, hizi zote ni dawa. Tumezipanda kama ni dawa ambazo watoto wangu wanaweza kujua kwamba dawa inatibu ugonjwa fulani. Wanapoenda polini wanakuwa wameshaangalia hapa kwamba mti huu uko sehemu fulani.
Na umesema kwamba upo zaidi ya miaka 30 unafanya kazi hii ya tiba asilia, labda ni magonjwa gani ambayo ya mlipuko yalishawahi kutokea na wewe kama Dr. Mwandulami ukashiriki kuweza kutoa dawa ambayo iliweza kuleta matumaini?
Sehemu kubwa, kwa mfano maradhi ya HIV. Maradhi ya HIV yalitushinda. Mimi hapa natibu vichaa. Kwa mfano hata kipindupindu kinatusumbua kidogo, lakini mambo ya typhoid, masuala ya HIV, tuna dawa hizi. Dawa zinafanya kazi ya kuongeza tu CD4. Mimi nimehangaika sana madawa yale hapa, magonjwa ya HIV. Mbaki nilikwenda mpaka kwa babu kwenye kikombe kule. Nikafanya research nikaonekana dawa ile haina kazi yoyote. Nikarudi hapa. Nilipewa na mfanyakazi wake, nikaja naye hapa tukaenda polini, nikamwambia mtu ni huu hapa. Tukafanya research ikaonekana hautibu. Ule ulikuwa unatibu mambo ya kisukari kidogo na maumivu ya mifupa. Lakini sehemu kubwa HIV sisi tumecheza nayo, mimi nimecheza nayo sana hapa. Nilicho mudu kukiona kwamba naweza nikasaidia, kama mtu anakuja na fangasi, anaharisha, anatapika, tunasimamisha kuharisha, tunampa dawa hepatitis, anaanza kula vizuri, anaweza kwenda mpaka CD4 800, anakuwa yuko vizuri. Ukipima mistari miwili ile inasema HIV bado anayo. Kwa hiyo ugonjwa umetushinda. Ugonjwa wa kansa umetushinda. Ugonjwa wa kifafa unasumbua kiasi. Kichasi hapa tunatibu kama mchezo. Unaona? Vidonda vya tumbo ni masaa tu. Unaona bwana? Na asma, pressure nini, gasi ya pressure ya kushuka inatusumbua. Pressure ya kupanda tunatibu. Kwa malazi karibu mengi tunatibu. Lakini kuna baadhi ya malazi mengine machache yanatushinda.
Lakini tunashukuru kwamba wewe unaweza unaeleza ukweli.
Wa kile ambacho kinakushinda, kile ambacho unakiweza, tofauti na waganga wengine kwamba wanatibu magonjwa yote na hata ugonjwa mkubwa kabisa wa pesa, kwamba anasema na pesa zinapatikana, lakini ukimuona mwenyewe kwamba yupo kwenye dhiki kubwa ya pesa. Labda Dr. Mwandulami, kwamba tulitaka kuweza kujua sasa kwamba nyie baadhi ya waganga wale ambao wamekuwa wakisema kwamba tunatibu magonjwa yote, lengo lao ni nini?
Mimi nadhani wanakuwa wako kibiashara zaidi. Wanakuwa wanahangaika na utafutaji, kwa sababu utaona mtu anasema mimi natoa dawa ya pesa, yeye mwenyewe kumwangalia hata pikipiki hana, nyumba naishi ni shida, lakini anasema mimi natoa dawa ya pesa. Ile nafikiri wanahangaika na masuala, wanakuwa kwa kibiashara zaidi kuliko habari ya huduma. Hali maneno ya kweli, lakini hakuna dawa inaweza kuleta hela. Ukiangalia watu waliuawa albino wale bila serikali kuingilia kati na si wataalamu kugeuka kupambana waganga kwamba watu wanaoshughulika na sio lazima washughulikiwe. Ile ilikuwa ni hatari, maana waliuawa sana albino. Lakini hata kiungo kimoja kilichoweza kupushi mambo ya maendeleo, hata kimoja, hata wale walikuwa wanaitwa Freemason Dar es Salaam wale, hao walikuwa hapa kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere mkono wa kushoto hapa, walikuwa wale ni matapeli. Ni matapeli wakubwa ambao walicheza tu mchezo wakaingiza jina fulani, lakini lengo lao wakiwa shida yao ni kutapeli hela. Hakuna Freemason, hakuna chuma ulete kwamba itavuta hela ikuletee, haipo hiyo. Hiyo haipo. Ila masuala ya mikosi mikosi nini, kama unahangaika shughuli zako zinakwenda vibaya, labda hiyo, lakini sio kwamba kuna kitu kitakuletea hela. Hapana.
Mtazamaji, huo ni ushauri wa Dr. Anthony Mwandulami, ni mganga wa tiba asilia mkoani Njombe, kusini mwa Tanzania, ambapo leo Matukio Daima tumepata kuweza kumtembelea na tutajifunza mengi zaidi. Hii ni sehemu ya kwanza, tunaenda sehemu ya pili ambapo kuna mitambo kwa ajili ya kuweza kuchakata dawa.
Hizi ni mashine ambazo zinachakata dawa hizi kuwa poda kwa ajili ya kwa matumizi ya wagonjwa. Wanaleta mizizi, tukishaleta mizizi tunaingiza hapo, inasagwa, hii inapiga inakuwa chips. Halafu inakuwa chips kama hii. Inakuwa chips kama hii. Hii mashine moja inapiga mizizi inakuwa chips. Hii hapa inakuwa namna hii. Alafu inakuja hapa ndio inapiga poda sasa kwa ajili ya matumizi ya wagonjwa. Kwa hiyo ni mitambo kwa ajili ya kusaga dawa.
Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani, na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabala na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Miss Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini.